Tamatika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mnyama Simba anaangusha alama mbili akiwa katika uwanja wake wa nyumbani mbele ya Mtibwa Sugar. Mvimba, habari yako?
Hayo salama tu.
Vipi? Dakika 90 zinatamatika, mnyama anadondosha alama mbili.
Ndio kama mpira tulivyoona, tumedondosha alama mbili, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama. Basi tujipange inachokuja mbele.
Wapi mbele ya Mtibwa?
Nadhani vitu vyote viko wazi, sababu unapewa mpira mchezo wazi. Unajua kutuuliza timu yetu imekwama hapo, si wengine wana kama sasa hivi hatuelewi tu tukokwamia wapi. Maana yake ukiangalia mpira mara kwanza, kipindi cha kwanza si kwa mechi tuimalize yote tu, lakini wachezaji wetu sijui uzito uko wapi. Sasa itabidi wana Simba wote tuifanyie maombi timu yetu tu, basi ndio hicho kilichokuwepo.
Kwa hiyo Simba inahitaji maombi kwa hivi sasa.
Ndio itabidi wapenzi wa Simba tuifanyie maombi, maana ndio timu yetu, tushaipenda, hatuwezi kuisusia, tutafanyaje tu? Tumwombe Mwenyezi Mungu atufungulie tu, basi.
Ndio. Tunamuona Kibu Dennis anaingia lakini hakumaliza mchezo na yeye.
Yaani Kibu tokea ameingia alikuwa yupo mchezoni. Yaani kama ile hesabu ya Kibu, hata kama angeingia hata Guido Mutare au angeingia hata Moses Abrahamu, najua kipindi cha kwanza tungepambana vizuri tu. Sema ndio mpira unavyokuwa, kwa sababu hata kama jana wengine wapenzi wa Arsenal tumeangalia ilifanyika sababu kama Kibu aliingia Trossard mwanzo mpaka mwisho hakuna chochote kilichokuwa kimeonekanika. Sasa leo Kibu kaingia, yani maana yake yani kama tumecheza nusu tu, haikuwa yuko kabisa mchezoni. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu, ile swala akaliona akamtoa, kaingia mtu mwingine, ndio mpira. Tujipange na mechi zinazokuja.
Mechi zinazokuja mnaelekea kule Tunisia, namna ambavyo ulivyotazama kikosi chako kilivyocheza siku hii ya leo, matumaini ya kupata alama tatu muhimu kule ugenini yanaonekana.
Ndio maana tukasema kwa wana Simba wote, ndio timu yetu, tuombeeni dua, tufanye vizuri haya mashindano yote yanapotokea. Hata tumeenda kwenye Afrika na tujategemea kama Tanzania tutafuzu 16 bora. Cha muhimu tuifanyie maombi timu yetu, ndio kilichobaki. Mungu ndio mpanga yote. Na hii timu kilichobakia hapa inahitaji tu maombi yetu sisi kuyaombea, twende Arabuni, tafute matokeo yote. Timu yetu kama tunavyoiona, maana vitu viko wazi kabisa. Tufanye maombi tu basi.
Morali imeshuka kuipambania.
Wewe unaona uwanja uko mbali huko. Tumekuja na tumejaa. Ndio maana wana Simba hapa umetuona, sababu tuna mapenzi ya timu yetu, ndio maana tumefika. Lakini hakuna morali, yani Nyolongo kutoa shabiki watatu ungesema morali hakuna. Lakini huku ni wilaya ya Pwani, lakini tumekuja na tuko wengi vile vile. Ila cha muhimu wachezaji wetu pia hatujali mashabiki. Mashabiki tunatoka mbali, tunahitaji matokeo mazuri. Sio wengine Simba ndio furaha yetu, hatuna furaha nyingine yoyote. Cha muhimu kama kuna chochote wapambane wenyewe, kama huko nyuma kuna watu wanaumia na timu yao.
Siku hii ya leo amepata jeraha.
Na
Mohamed Bajaber kumaliza mchezo.
kwa ule mpira jinsi alivyoenda kuuchukua, mimi mwenyewe niko juu ya jukwani nilijua tu anapata jeraha. Ile ni mambo ya fitness. Kama mchezaji anakuwa bado muda wake wa kucheza, msimpushi. Kama akikaa kama unaambia wiki ngapi akae tu, akija yuko fit. Sababu ile mpira kaufuata juu alivyotua tu, injury moja kwa moja. Hata kama walimu wetu wa fitness, tusipushi mchezaji kucheza ikiwa muda bado. Tuwekeni mchezaji ambaye yuko fit. Ligi ya Bongo sasa hivi ishakuwa ngumu. Ligi za kugongana. Mtindo wa zamani ulikuwa unamtia 5-5. Leo nadhani ndio umeona. Mimi kwenye maisha yangu ndio kwa mara ya kwanza na Simba na Mtibwa tunalimwaga pacha. Sasa itabidi kama viongozi wetu tupambane, ongea na wachezaji wetu vizuri, si mashabiki tunaumia. Sababu ndio style yetu, hatuna style nyingine.
Ndio.
Si wengine hatuvuti sigara wala hatunywi pombe. Style yetu matokeo mazuri ya Simba Sports. Ndio maana nikasema kwa mashabiki wote tunahitaji tufanyie maombi timu yetu, tufanye vizuri.
Gepu linazidi kuongezeka dhidi ya mtani wako Young Africans. Dalili ya ubingwa msimu huu?
Mimi maisha yangu sipendi kumwangalia Yanga, mimi naangalia malengo ya timu yangu. Yule akishinda mimi kwa na chochote, mimi naangalia Simba yangu. Yaani hapa naumia sababu Simba nimepoteza pointi 2. Niko naambia Yanga sababu Yanga hajacheza, mimi leo nimecheza nimepata pointi 1. Na ligi ya Bongo najua tu ni ligi ya siasa siasa tu. Mimi siwezi kumwangalia Yanga, sisi naangalia kwa mamilioni. Ndio hicho cha muhimu.
Sana.
Pamoja.